Ukimfikiria sana mzungu kwa kina, unamwona kabisa kwamba mzungu hana uelevu, akili zake ndogo, ana hela za kuchezea, ana michezo ya kushangaza. Wewe nadhani unautambua mchezo wa mieleka. Hapa ndo utaona kwamba wazungu hawana akili wala hawafikirii. Mchezo wa mieleka utamkuta mtu ana kichupi alafu anagombania mkanda. Yeye mkanda wa kazi gani kati yeye ana box? Kwa ujinga bwana. We nchi ya Kiswahili lakini lugha ya taifa ya Kiingereza. Na serikali inajua hili, ila viongozi wake wana tabia ya kuchekacheka tu. Hivi hawakai hawa wakajiuliza kwa nini mataifa tajiri yote hayatumii lugha yetu? Hapo utagundua kwamba sisi watumwa mpaka katika lugha. Wewe watumwa wa fikra, watumwa wa mwili, maendeleo mpaka lugha.
Kuna sababu gani ya kuwaondoa ukoloni katika nchi hii wakati lugha yao bado mmetaka kuitumia? Alafu eti mwanangu mimi eti aende akashiriki kutokomeza utamaduni ambao mimi ndio umenilea.
Wanaowindwa huwa hawana tofauti na wafugaji wanaofugwa. Duniani kuna watu wa design mbili. Kuna Roho Mtakatifu na Roho Mtakabifu. Watu wengi wanajua kwamba mwalimu ni yule mtu aliyesoma, lakini mimi naamini mwalimu ni yule mtu aliyeelewa.
Na ndio maana siku hizi walimu wanafundishwa kufundisha.
Unajua watu wengi wanafeli sababu uwezo wao unaishia katika kuangalia tu. Kumbe haitakiwi hivyo, inatakiwa uangalie kisha uone. Lakini ukiishia kuangalia tu alafu kaenda ukasimulia ulichokiangalia, basi jua utabishana na mtu aliyeona.
Wanasema ushujaa wa meno kwenye fizi. Na siku zote bana, ukibeba mimba ya chuki kamwe hutozaa upendo.
Si busara kuamua kupigana kwa mtu aliyeamua kukupiga. Mimi nashangaa sana hizi sheria za sasa, kwa sababu sheria ya leseni inasema kwa kila atakayetembea na chombo cha moto barabarani lazima awe na leseni. Lakini nashangaa wauza kahawa wanatembea na vyombo vya moto lakini leseni hawana, na serikali hata haiwafuatilii. Kawaambie kwamba kubakwa na kujiuza tofauti yake maamuzi. Tena inawezekana anayebakwa akabakwa na mwanaume mmoja, ila anayejiuza akajiuza mbele ya wanaume 10. Sasa kama sheria itaangalia upande wa ubakwaji tu, basi sheria itakuwa na mapungufu, itakuwa inaelemea upande wa hela. Elimu isiyo na faida ni mzigo kwa mwanafunzi mwelewa. Mheshimiwa, huku kwetu kuna paka anakaa mikao yote. Maana paka utamuona anakaa mkao wa simba. Ukimwangalia hivi unaona simba mtoto huyu, kumbe paka huyo. Maana ninachokiona hapa inalazimishwa bikra kwa malaya mzoefu.
Ikumbuke sana jana iliyoharibu muda wako, kisha isifu leo inakukumbusha jana hiyo.
Nenda kamwambie yule mzee wa kazi kwamba ugumu wa tumbo sio ishara ya mtoto kukomaa, ingawa kipimo cha homa ni mkono kuweka shavuni.
Mapenzi ni ujinga unaotafutwa kwa makusudi, kusudi ujute na kuutesa moyo kwa kuupa jukumu ambalo sio la kwako.
Mimi ni mpumbavu nisiyekuwa na hasara kwa wasomi wasiokuwa na faida.
Ukitaka kujua spidi ya kinyonga, choma msitu.
Wewe unaona kabisa hii nchi darasa, alafu wewe mwananchi tu mjinga mjinga unataka ulambe dume. Yeyote ambaye hana mate ya kumeza basi kamwe hawezi kuwa nayo ya kutema. Kama utasoma ndo utagundua hakuna umuhimu wa elimu nchi.
Ukimuona mwanaume anampinga baba yake eti kwa sababu alimkataa, ujue huyo ni mwanaume anayemiliki umbile tu, lakini amezibeba homoni za kike.
Siku zote mazoea yakishindwa huleta matokeo mabaya sana.
Kupata sifuri na kutega shule vyote ni sawa tu, kwa sababu anayetega shule ina maana hakuwasilisha mwili shuleni, na aliyepata sifuri aliwasilisha mwili shuleni, lakini alishindwa kuelewa alichofundishwa na mwalimu wake.
Na kuhakikishia kama Mungu atakunyima busara, basi lazima akupe ujinga. Kubeba mzigo wa lawama siku zote hakuhitaji ngata. Shambulia usingizi, usishambulie godoro. Kumbe kuelewa ni kipaji binafsi pia. Leo ndo nimeamini yale maajabu ya Mungu kwamba ng'ombe akiwa malishoni inawezekana akarudi akawa nyama, lakini nyama ikiwa buchani haiwezekani kurudi kuwa ng'ombe. Maana uhuru wa taifa hili unaharibu fikra za wazalendo. Siku hizi kuna watu wanaajiriwa kulinda makaburi. Maana yake hapa huyu mlinzi anawalinda maiti wasitoroke. Tena anapewa na bunduki kabisa kutekeleza wajibu huo. Sasa wewe mlinzi umeshapewa mbinu za kumkamata maiti atakayeamua kutoroka, au unategemea mbio? Ama kweli silaha hutengenezwa wakati wa amani ili ije kutumika wakati wa vita. Sasa Wacha nikalewe ili nipate kueleza madhaifu ya nchi hii. Wacha nikalewe ili nipate kueleza madhaifu ya nchi hii. Pumbavu.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.